Basi unaifata Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania, na Mungu akubariki na kutakia heri ya mwaka mpya na Merry Christmas. Tumeivuka tayari. Basi Mungu akubariki na kutendee mema. Basi nakuambia kwamba uendelee kushimama, usipigane vita isiyo yako. Kuna vita nyingine sio vita zetu. Basi Mungu akubariki na akutendee mema.
Ni vita zetu, ni vita ya uwito ambao uko nayo, ni vita ya karama, vita ya zawadi. Na kama ni vita ya zawadi, nyamaza kimya, Bwana Mungu atakupigania. Hauna nguvu za kupigana vita zawadi, hauna nguvu. Ni yeye peke Mungu anapigana vita ya zawadi yako. Bwana sifiwe. Kila zawadi iko na gharama, kila cheo, kila jina, kila mamlaka, kila upako iko na gharama. Usishangale wewe, kesho yako haiko gisi watu wanakuona leo. Watu wanaweza kukuona dreamers, wanakuona mtu bure, wanakuona mdogo, lakini kesho vita uko napitia inalingana na kile utakachokuwa kesho. So kwa hiyo leo wakudharau, kesho watakuheshimu na watashuka mbele yako. Je, ndoto yako iko namna gani? Ndoto ya Joseph ilikuwa ndoto ya kuonesha kesho atakuwa nani. Laiti kama Mungu angemwambia Joseph kwamba mimi nakufanya kuwa kiongozi wa pili katika nchi ya Misri, Joseph angetafuta njia zote za kwenda Misri na kuhusisha mashamba ili aende kukua katika ile nafasi. Lakini Mungu alipenda ye peke amubebe katika njia zake. Kuna majaribu mengine ambao kunapitia ni mimbari ya kukubeba katika baraka zako. Kwa hiyo majaribu ya Joseph ilikuwa examen ambayo inamtosha ku level ya kwanza na kumwingiza ku level ya pili. Sijui kama uko unapita mu examen aina gani. Ile examen ambayo unapita ndani inalingana na kile utakayokuwa kesho. Basi Mungu akubariki. Maandiko nasema aliuzishwa kwa Potifa pale akakuwa kabisa katika raha. Unajua wakati ambao hauyafika mdestine, hata amani ambayo unapataka inakuwa haiko amani ambayo kabisa iko na msingi ama nguzo ama mizizi. Alipofanya hapa ilionekana kwamba Kameme anapumzika, maana huko alitoshwa mavazi ya familia. Katika familia na katika njia na katika maisha ya familia, Joseph mfamilia balimuua. Realite Joseph alikuwa amezimishwa mfamili, maana hata na mavazi yake ilikuwa imegawanyiwa. Mavazi ya mtu inagawanyiwaka na manguo zake na kila kitu chake kinagawanyiwaka wakati amekufa. Mavazi ya Yesu iligawanyiwa wakati ametundikwa. Mavazi ya mtu inagawanyiwaka wakati haiko. Mavazi ya Joseph iligawanyiwa, na hii ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo ambaye atatukomboa, ambaye atakayetusikilia huruma kwa yale ambayo tuliweza kumfanyizia. Maandiko nasema mavazi ya Joseph igawanyika katika kile kizazi cha Yakobo, haiko tena ndani, huku wanamuita marehemu Joseph. Kumbe Joseph amezaliwa huko. Katika macho mengine Joseph ameenda zaliwa mahali pengine. Acha Mungu aende kuzaa pale walipokutupa, Mungu akulokote. Bwana sifiwe. Maandiko nasema walimuuzisha wa Ismaelite. Oro wa Ismaelite ni kidesandase ya kizazi kia Abrahamu. Ni kusema baba zake katika njia ya kimwili walimbeba. Mungu atakufanyizia njia, watakao kubeba ni wale ambao pia katika ifamie largi ya Kikristo. Bwana sifiwe. Maandiko nasema ya kwamba wakamuuzisha kwa Potifa, huku wanakula pesa kwa ajili yake. Alipofika kwa Potifa wakamvika vazi, maana wakati alipowezwa kuuzishwa, najua kwamba walimfunika zile makanzu za wafanyabiashara za marchandise, walimbeba kama marchandise na akavikwa ili kwamba apate soko. Kwanza wakati walipomfikisha pale kwa Potifari, mavazi ya kuuzishwa ikaondoka. Hapa kukua kuuzishwa kwenye kuuzishwa kupata pesa, watu kuvuna pesa juu yako inaisha. Maana kuna watu wengine kupitia mateso na magonjwa ambayo uko ndani ndo wanapata kufanyikiwa.
Traizo. No, maki wanakutrairi.
Lakini hapa wakamuuzisha huko, akaondolewa mavazi ya kuuzwa.
Yaani trahison.
Mungu akusaidie, maana kuna mtu anabadilisha kuuza, anakuuzisha.
Haleluya.
Mavazi ingine iliondolewa kwako kwa sababu walikuchukia, na hayo mavazi ni kwa sababu walikuua hata ungali hai. Mavazi ya pili ni mavazi ya kuuzishwa, ili kwamba upate kuweza kuuzisha. Wakambeba akiwa uchi, wao wakamvika ili kwamba aende pata soko. Wakamuuzisha kwa Potifa. Alipofika pale kwa Potifa, kwa bei waliomkatia Potifa, akawapa pesa, akamchukua Joseph. Na kuonesha kwamba Joseph alinunuliwa kwa bei kwa kali, akaona kwamba lazima muweke katika nafasi yake ya kuweza kuchunga even hazina na mali yake yote na kila kitu na chakula. Alikuwa anajua tu chakula yenye anakula. Ndio alikuwa anashtuka chakula fika, hakujua kila kitu kinaendelea, ila tu chakula ndio alikuwa anajua leo nimekula chakula kitu. Alikuwa anakula tu chakula na mke wake tu, lakini kila kitu kilikuwa chini ya uongozi ya Joseph.
Lakini amani ile haitoshi.
Valeur ya ule aliyeuzishwa. Lakini kuuzishwa kwake hakukumfanya aishi. Hata kutumika vizuri aliyetumika haikumfanya Joseph aishi. Maandiko nasema pale katika ile nyumba alipata majaribu.
Hata kama angependeza watu namna gani.
Wakati haujafika kuna nafasi ambayo Mungu anataka, jaribu zingali tu. Bwana sifiwe. Wakati jaribu inakuya, elewa kwamba muda ya ile nafasi imeisha. Maandiko nasema mke wa Potifari akamsingizia kwamba amemubaka kimahaba, alafu akashikwa. Ile ilikuwa anasingiziwa. Maandiko nasema wakusingizia, lakini wasikukute ndani ya makosa. Akashikwa, akawekwa kwenye gereza, na mgereza wanakutoshaka mavazi ya mfanyakazi, mavazi ya kukuwa kiongozi responsable, wakakuvika mavazi ya gereza.
Ya heshima ya kukushusha zaidi tena.
Unajua kutoka pale wakambeba katika mavazi ya gereza. Katika maisha ya kimwili utaona kwamba Joseph ameshushwa, lakini Mungu alikuwa anaonyesha kwamba bado niko nakubeba katika level nyingine. Vita unapitia, hii njia ya gereza ndio njia ya kufikia baraka zako. Kwa hiyo wakati unapokataa gereza, unakataa njia ambayo itakufikisha baraka. Kuna wengi wanakataa gereza. Kuna wakati mwingine tunahitaji kuitika gereza zetu. Bwana asifiwe. Endapo unapoitika gereza, ile gereza itakuongoza kuifikia mahali unapaswa kuwa.
Yes.
Maana kwenye gereza unaingia, ukweli ni kwamba haiko nafasi yako. Bwana asifiwe.
Hii nafasi uko naishi ndani sio kwako,
Ukiwa ndani ya akili yako kwamba hii magonjwa, mateso niko napita ndani, hii majaribu niko ndani, hii vifungo niko ndani, ukosefu niko ndani, sio nafasi yangu, lakini nakubali hivi.
haiko nafasi yako. Nafasi yangu hii haiko yangu, no.
Bwana asifiwe. Sio nafasi yangu, lakini nakubali hivi. Bwana asifiwe. Lazima kuitika. Akaenda kule, alipofika kule haku give up. You never give up. Even if it doesn't matter how what situation you are passing through. Never ever give up. Continue to believe and pursue
Your dream.
your talents.
Yeah.
Amen. Because your talent is your tomorrow's success.
Yes.
Your talent is your tomorrow destiny. Is your destiny.
Happiness.
Amen. Now, at that prison was the prisoner come from Pharaoh. And Pharaoh is a title of every king who will rule in Egypt. So that's why every king's rule after other kings, they call them Pharaoh. In the place of president. Now, was a people who come from the president, they was prisoners among that prison where Joseph came. That's the life of Joseph. I don't know if you learn. The prison, if someone take you to prison, it's like someone who put you in a tomb.
In a tomb. Yes. Death.
If someone put you in a tomb to be buried.
Iko sawa anakuzika. Yes.
Iko kama mtu ambaye anakutia ndani ya kaburi kuzikwa. Alafu maandiko nasema ya kwamba akatafsiri ndoto ya watu ngapi?
Watu mbili. Mtu wa kwanza ni ule mwenyewe alikuwa nampatia
Mnyweshaji na mwingine alikuwa kukata manyoya.
Farao maji, kinywaji, na mtu mwingine sijui alikuwa anafanya nini, utajipatia swali jibu.
Utajipatia jibu. Asante.
Lakini huyu mtu mwingine akatundikwa kama vile alivyomwambia, na huyu aliyemnywesha akaendeleshwa kuongezwa cheo na akabaki pale kama vile Joseph alivyosema. Maandiko nasema siku moja, kwa sababu Mungu anajua mtu wake iko kwenye shimo, akamwotesha Farao apende asipopende, akalota ndoto ambayo itakosa jibu na itakosa mtafsiri.
Mungu iko multisystem na ataisahau.
Wakati Mungu anataka kukubariki,
Anafanyaka impossible kwa possible.
analetaka kitu ambacho watu wote hawatajua mpaka wakutafute wewe. Usishangale kwenye huko watu wakutafute pale mgereza yako, ni kwenye watakukuta pale pale. Mungu anajua jina lako na anajua na adresi yako kwenye huko, it doesn't matter wapi kwenye unaingia, haijalishi gereza gani uko ndani, Mungu atakukuta. Maandiko nasema, akasema kuko mtu mwenyewe. Biblia inasema kisha miaka 2, 2 years, ule mtu alikuwa ashamsahau.
Alikuwa amemsahau.
Tandisi Joseph alimwambia usinisahau, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Me Mungu kwa sababu halale akamwotesha ndoto mkubwa wake na akakumbuka. Mungu atafanya watu wakukumbuke.
Rahisi kwamba watu wakumbuke mazuri uliyotenda.
Muda umefika wakati watu watakukumbuka.
Amen. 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 Amen.